Tanzanian President Samia Suluhu Hassan has concluded her two-day state visit to Kenya with an affirmation that the two nations have opened a new chapter in diplomatic and trade ties. We have wall-to-wall coverage of her visit, and we're going to begin with our very own Francis Gachuri, who reports that President Samia had a special appeal to members of parliament to enact laws that boost and not strain Kenyan-Tanzanian relations. Take a look.
President Samia Suluhu Hassan's address to the joint sitting of the bicameral parliament was the highlight of her second day in Nairobi. She is the second head of state to address the two houses since the country's constitutional changeover in 2010, Tanzania getting a second bite at the cherry after President Jakaya Mrisho Kikwete addressed a joint sitting in October 2015. President Samia seeking to right her predecessor's wrongs that resulted in strained relations between Kenya and Tanzania.
Sasa ili kuondoa mitazamo hasi kati yetu, tumekubaliana kujenga na kuendeleza utamaduni wa kukutana mara kwa mara katika ngazi zetu mbalimbali. Ndugu na jirani wanaotembeleana hujenga ukaribu kuliko wale wasiotembeleana. Umbali hujenga mashaka na ukaribu huondosha mashaka hayo.
Historical differences between the two East African Community member states often playing out in the open with adverse effects on free flow of trade.
Yeyote anayefikiria ama kudhamiria kuleta uhasama baina yetu, ujumbe kwao ni kuwa Tanzania na Kenya tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo. Iwe kiangazi iwe masika, Tanzania na Kenya tupo.
It was President Samia's maiden state visit after her swearing in 47 days ago, taking over from the late John Pombe Magufuli, whose tenure was characterized by frosty relations between Kenya and Tanzania.
Uamuzi wangu huu wa kuja Kenya kuwa nchi ya kwanza sio bahati mbaya, bali ni wa makusudi. Busara inaelekeza kuwa ukiwa mpangaji mpya kwenye eneo lazima ujitambulishe kwa majirani. Nami kwa sababu ni mpangaji mpya kwenye hizo nafasi, nimeonelea nije kwa majirani kujitambulisha, na nimeanza na jirani wa Kenya ambaye ni jirani ndugu.
Competing trade interests, historical hostilities, and erratic tariffs blamed for friction at the country's borders.
Na washangaa wanaodhani kuwa Kenya peke yake ama Tanzania peke yake inaweza kuendelea bila mwenzake. Mbaya zaidi ni kule kuamini kwao kwamba hilo linawezekana tu mmoja wetu kumwangusha mwenzake. Hawa ni watu wenye mioyo ya choyo, maono mafupi na akili mbovu.
The latest spat between Kenya and Tanzania last year was over divergent protocols in management of the COVID-19 pandemic. President Uhuru Kenyatta's decision to shut the country's borders sparking retaliatory travel and trade sanctions from the late Magufuli.
Lazima tushirikiane na jirani zetu ikiwemo Kenya katika kukabiliana na janga hili. Mapambano dhidi ya janga hili yanapaswa kutuleta pamoja na sio kutufarakanisha. Ni imani yangu kwamba tukiweka jitihada zetu na maarifa yetu pamoja, basi tutakabiliana na janga hili bila woga na tutashinda, na maisha ya wananchi yetu yataendelea kuwa ya kawaida.
President Samia urging parliamentarians to enact laws that would boost Kenya-Tanzania relations, ease implementation of joint infrastructure projects, and facilitate trade between citizens of the two nations. She later left the country for Tanzania, with President Kenyatta leading the Kenyan delegation in bidding her farewell at the Jomo Kenyatta International Airport. President Samia Suluhu Hassan has concluded her maiden two-day state visit in Nairobi that provided an opportunity for the two nations to press the reset button in terms of their relationship. The challenge now lies in the implementation of a series of promises made by the two presidents in deepening their diplomatic ties as well as trade relations between the two nations. Francis Gachuri, Citizen TV, Parliament Buildings, Nairobi.